Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Mizozo app kwenye Play Store. Ni Mizozo app. Hebu fungua Play Store. Yes, ikishafunguka hapo kwenye tafuta program hapo, hebu andika neno Mizozo. Unaona jinsi ninavyoandika na unaona hapo ninapoandika, na wewe andika hivyo hivyo, halafu uandike hapo hapo. Ukishaandika bonyeza huko chini kwenye tafuta. Yes, inatafuta. Hii kuna Mizozo app ni ya Bwana Mizozo. Kuna Bwana Mizozo mmoja tu. Hebu ingia kwenye app hiyo. Yes, namna hiyo. Install kwanza app hiyo. Ukishamaliza kuinstall, hebu kuipakua, fungua hiyo app. Yes, inafunguka. Yeah, my God, very good. Inafunguka. Ikishafunguka inakupatia mizozo ya maana, inakupatia mizozo iliyoandikwa kwa makini. Kuna mizozo mingi sana, tunaweka mizozo mingi mno. Huku hatuweki mizozo mingi sababu ya robot. Robot anafunga video zetu. Huku tunakupa mizozo kwa ufupi.
Ni Iran na kamata kamata yake, ni Iran na teka tekaji yake. Safari hii wanateka boti, sio meli. Walinzi wa mipakani wa Iran wamekamata boti iliyokuwa na kilogramu 350 za madawa ya kulevya. Habari hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la Iran liitwalo Tasnim News Agency linaripoti kwamba kamanda wa walinzi wa mpaka katika mkoa wa kusini wa Iran wa Hormozgan, Bahador Ismaili alitangaza kuzuiwa kwa mashua iliyokuwa ikisafirisha kilogramu 550 za mihadarati kwenye maji karibu na Bandar Abbas. Kamanda huyo alisisitiza hatua ya haraka iliyochukuliwa na walinzi wa mpaka wa mkoa na kituo cha baharini huko Bandar Abbas, ambao kwa kutumia uchunguzi unaoendelea na shughuli za kijasusi walishughulikia haraka uwepo wa boti ya kasi inayokusudia kusafirisha mihadarati katika maji yaliyohifadhiwa katika maji ya kimataifa yanayolindwa. Aidha, kamanda huyo amesema kwamba kufuatia kutambuliwa kwa meli iliyolengwa, walinzi wa mpaka waliwekwa katika tahadhari ya hali ya juu mara moja katika eneo hilo. Mara baada ya kuwekwa katika tahadhari ya hali ya juu, baada ya muda wa ufuatiliaji na marekebisho ya kimbinu, meli hiyo ilikamatwa. Ilikamatwa kupitia ujanja madhubuti wa askari hao wa Iran na ufanyaji kazi imara wa jeshi hilo lililoimarishwa zaidi. Afisa mkuu wa ulinzi wa mpaka alikiri changamoto zinazoletwa na wasafirishaji haramu wanaojaribu kukwepa kugunduliwa chini ya giza, wanaojaribu kupitia njia za panya kufanya usafirishaji wa mambo wanayoyajua wao. Hata hivyo, alibainisha kuingiliwa kwa meli hiyo kulifanikiwa. Meli hiyo iliweza kudhibitiwa, ikakamatwa. Na baada ya kuikamata iligundulika kwamba kilogramu 550 za madawa ya kulevya zilikuwa zimefichwa kwenye meli hiyo.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.